Nimevutiwa sana na mnara wenye sanamu kubwa ya huyu Zinjanthropus pale barabarani. Nimeona pia watalii wengi wamevutiwa, lakini pia hata Watanzania ambao walikuwa hawajaona wamevutiwa, na eneo lile litaendelea kuwa la kivutio. Ushauri wangu kwenye eneo lile ni kwamba sasa pale paboreshwe, pasiachwe wazi kama palivyo, pajengewe angalau senyenge pembeni, pawe na kibanda kitakachomwezesha kuwa na msimamizi ambaye atakuwa pale wakati wote akitoa maelezo kwa wageni watakaokuja. Eneo lile tumeona lina upepo mkali na vumbi, kwa hiyo kibanda chake kiwe na angalau na vioo vinazunguka pande zote, aweze kuona nje, lakini vimkingie, akingwe na upepo pamoja na vumbi. Abaki pale, apokee wenyeji na awe na uwezo wa kueleza, na hao tunataka wawe wenyeji wapate hizo ajira ili kufanya kazi.
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mali Asili na Utalii nchini Tanzania chini ya Dr. Hamis Kigwangalla kwa kuweza kufanya anniversary ya miaka 60 ya ugunduzi wa fuvu la mwanadamu wa kale zaidi maarufu kama Zinja ambalo lipo katika ardhi yetu ya Tanzania katika eneo la Ngorongoro Crater, ndani ya Afrika Mashariki. Ndio sehemu pekee ambayo tunaweza tukajivunia na ndio sehemu pekee ambayo ina ushahidi wa kushikika duniani kote, ambapo inasemekana ndiko mwanadamu wa kale zaidi aliishi hapo, na waliishi kama familia na walikuwa kwa hivyo, ina maana kwamba sisi wa Afrika ndio watu wa kale zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Hivyo basi tuna kila namna ya kusema asante kwa kuliona hilo kama serikali, asante kwa kuliona hilo kama wizara. Imefanya jambo kubwa sana na dunia inajua sasa nini ambacho kinaendelea nchini Tanzania. Zaidi ya hayo yote, ningependa kusema jambo moja zaidi ya hayo juu ya hilo. Kumekuwa na trend ya miaka mingi sana ambayo tumeshindwa kumpa thamani mtu mweusi. Tumekuwa na trend ya kuthamini sana wageni. Ni huruka yetu sisi kama Waafrika kuweza kuwathamini wageni kwa karimu na vitu vingine, lakini hili linaloendelea sasa hivi si jema. Mimi nafurahi kuwa tumezindua kituo kile na ni makumbusho rasmi ambayo watu watakwenda kutembelea na kuweza kujifunza historia mbalimbali za watu wa kale. Lakini natofautiana na jina ambalo mmeapa la makumbusho. Haiwezekani mkasema kwamba ni makumbusho ya Dr. Mary Leakey. Ni nani? Dr. Mary Leakey ni nani? Alitoka wapi? Kwa sababu haiingii akilini kwamba Dr. Mary Leakey aliruka kutoka kwao pap akatua Ngorongoro, akaanza kufanya utafiti, akagundua lile fuvu la mtu wa kale, mfupa wa mtu wa kale. Hapana. Kulikuwa na utafiti ambao ulifanyika awali na wazawa. Na wazawa wao ndio walitoa information kwamba hapa ndipo inasadikika kwamba wanadamu wa kale zaidi waliishi. Lakini mwisho wa siku anaonekana Dr. Leakey yeye ndio mwenye yale makumbusho. Kwa sababu gani? Hiyo nadhani siwezi kusema okay sawa, naweza nikawa nisiwe na nguvu sana ya kuwaambia kwamba haikubaliki, lakini haikubaliki. Haingii akilini. Tunaanza kwenda na trend ile ile ya Ziwa Victoria, ya milima ya Dr. Livingstone, sijui Kilimanjaro, wakati kuna wenyeji. Tuna kila namna ya kutukuza Waafrika. Kuna viongozi ambao walikuwa maeneo hayo, viongozi wa kijadi. Kuna watu ambao walitoa ushirikiano mkubwa sana kwa familia hiyo ya Dr. Leakey. Kuna watu ambao walitoa information za kwanza, kuna watu walifanya utafiti wa kale. Kwa nini hayo mambo hatuyaweki hadharani? Kwa nini tunapaita kwa Dr. Leakey tena? Wito wangu kwa serikali kupitia wizara, hilo jina jamani, hapana. Tunaongea yale yale. Tumeshaongea sana kuhusiana na vitu vingine ambavyo tumepewa majina ya kigeni, utafikiri wenyeji hawakuwepo. Lakini hata haya wakati huu wa awamu ya tano ambayo watu tuna akili zetu timamu, watoto wanajua namna kuhoji, tunaonekana kama baba zao au anko zao hatukuwa na akili zamani, kwamba sasa kila kitu wanatoa wao tu majina na nyinyi mnakubali, mnaanza kuita Victoria Victoria, wakati wenyeji walikuwa wanaita Ziwa Nyanza. Tunaanza leo hii kupeleka jina la Dr. makumbusho ya Dr. Mary Leakey kama nani? Hata sisi tungeweza kuvumbua hata kama sio miaka 60 iliyopita kwamba lazima ya Dr. Mary Leakey. Kwa nini lazima paitwe Dr. Mary Leakey pale? Kwa nini? Kwa mimi niko na tofauti na jina, sina tofauti na kitu kingine chochote. Baada ya kusema hayo, sina mengi ya kusema. Uzalendo kwanza.